Karibuni tena kwenye mkutano huu wa wanahabari kuelekea mchezo namba 180 ligi kuu ya NBC, Simba Young Africans Sports Club dhidi ya Simba Sports Club maarufu kama Kariakoo Derby, mchezo ambao utakwenda kufanyika kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa kesho Aprili 20 kuanzia majira ya saa 11 kamili jioni. Tunaye coach Seleman Matola, kocha msaidizi wa Simba Sports Club ambaye yuko tayari kuzungumza na wadau wa ligi kuu ya NBC kuhusiana na maandalizi ya Simba Sports Club kuelekea mchezo huo. Coach, habari za asubuhi?
Namshukuru Mungu, alhamdulillah, alhamdulillah.
Zanzibar mambo yalikwendaje?
Ya Zanzibar mambo vizuri kabisa, tunamshukuru Mungu, yamekwenda vizuri kabisa.
Ya, bila shaka ni wakati wako sasa kuzungumza na wadau wa ligi kuu ya NBC. Maandalizi yalikuwaje na mchezo wa Young Africans Sports Club dhidi ya Simba Sports Club ni mchezo wa aina gani kwa upande wako? Karibu sana.
Ya, nashukuru kwa upande wetu sisi naweza kusema kwamba maandalizi yamekwenda vizuri kabisa. Kitu kikubwa ni kwamba siku zote hakuna mechi rahisi ya dabi, mechi ni ngumu. Sisi kama Simba tunawaheshimu Yanga, ni timu ambayo kiukweli wamekuwa katika form nzuri, wamekuwa na matokeo mazuri. Kwa hiyo sisi kama benchi la ufundi pamoja na wachezaji tunalielewa hilo, pamoja na uzuri wao na fomu yao ilivyokuwa bora kabisa, tumejiandaa kuweza kukabiliana nao katika mchezo wa kesho, kuhakikisha tunapata matokeo katika mchezo wetu wa kesho.
Asante sana mwalimu, na nakaribisha maswali manne kwake coach Seleman Matola. Kama una swali tafadhali sogea hapa jirani ili uweze kusikika vema.
Kwa jina naitwa Athmani Kinyango kutoka TBC. Swali langu kwako mwalimu, ili utengeneze bora ya sasa hivi kuna wakati lazima pia kumbukumbu ya nyuma kuifuta. Mnakwenda kwenye mchezo mkiwa na kumbukumbu ya kupoteza kwenye mchezo wa mkono wa kwanza. Kama mwalimu, inakupa ugumu kiwango gani kuandaa wachezaji kisaikolojia kuelekea mchezo mkubwa kama huu?
Ya, asante sana kwa swali lako. Mimi nafikiri kwanza unatakiwa ujue hii ni mechi nyingine kabisa, mechi mpya. Mechi ambayo ina approach tofauti kabisa na mechi ambayo iliyopita ya hiyo ambayo unayosema. Kitu kizuri ni kwamba tuna wachezaji wengi ambao kwetu sisi wamepevuka. Nafikiri game hizi sio mara ya kwanza, na wachezaji ambao wanaweza kucheza game hizi za upinzani, game kubwa kama hizi. Kwa hiyo kwetu sisi ilikuwa ni kazi rahisi sana kuweza kuongea nao na kuweka katika kuwarudisha katika hali ya mchezo.
Asante kwa majibu. Swali la pili kwake Seleman Matola. Karibu.
Kocha, pia ikiwa hamtoi nafasi sana ya kupata matokeo dhidi ya Yanga, hii hali inaweka katika nafasi gani? Ni inatengenezea pressure ama haiwapi pressure yoyote kuelekea mchezo?
Ya, nafikiri kama unavyosema kila mtu atupe sisi nafasi. Kwetu sisi wala haitupi pressure kabisa. Na mechi ya dabi nafikiri siku zote ni mechi ambayo huwezi kuangalia nani yuko vipi na nani yuko vipi. Mechi ya dabi ni mechi tofauti kabisa. Kwa hiyo sisi tumejiandaa kupambana kidabi katika mchezo wa kesho kuhakikisha tunapata matokeo.
Swali la tatu kwa kocha Seleman Matola, tafadhali sogea hapa.
Kocha, kwenye mechi nne za mwisho za mashindano mlizocheza mmetengeneza nafasi zaidi ya 30, lakini mmefunga mabao mawili pekee. Mnapoelekea katika mchezo kama huu, kitu gani kama benchi la ufundi mmekifanya kuhakikisha hali hii inaondoka katika mchezo ujao?
Ya, ni kweli. Nafikiri siku zote mwalimu huwa anaumia sana kama timu haitengenezi nafasi, lakini timu kutengeneza nafasi ni hatua kubwa sana. Kilichobakia ni zile nafasi kuzibadilisha kuwa magoli. Tumeliangalia kiukweli kama benchi la ufundi katika kiwanja cha mazoezi, ilikuwa ni kazi kubwa sana kuweza kusababisha nafasi zile ziwe magoli, na tumeweza kulifanyia kazi, kitu ambacho kwa uwezo wa Allah na imani kesho nafasi zitakazopatikana na imani zitakuwa ni magoli.
Swali la nne na la mwisho kwake. Sawa, nitakupatia nafasi ya kuuliza swali la ziada.
Sawa, mimi naitwa Jabir kutoka Alisal. Kocha, napenda kujua hali ya hewa. Leo tunaambiwa kuna hali ya mvua. Hii pengine inaweza ikabadilisha ama ikaathiri kwa namna fulani mechi za mchezo.
Ya, nafikiri katika mpira Hamna mtu asijue kwamba kuna hali kama hii. Kwa hiyo tumejiandaa kwa sababu tunajua sasa hivi ni hali ya mvua. Kwa hiyo hali itakapokuwa ni ya mvua tutajua tutacheza vipi, na hali ikiwa sio ya mvua tutajua tunacheza vipi. Kwa hiyo kama benchi la ufundi na wachezaji tumejiandaa kwa hali yoyote ya hewa itakayokuwa katika mchezo wa kesho.
Asante. Swali la bonus, karibu.
Mimi naitwa James Edward. Kocha wengi wanazungumza kwamba safu bora ya ushambuliaji inakuhakikishia ubingwa na safu bora ya ulinzi inakupa uhakika wa kushinda mechi. Kwanza naungana na kauli hii, lakini pia tutaka kujua hivi ni nini ambacho unaweza ukazungumza kuhusiana na mbio za ubingwa.
Nafikiri mbio za ubingwa bado ziko wazi kabisa, na naamini kabisa kwamba tutaanza kupiga hesabu nani anakuwa bingwa ni katika mchezo wa kesho. Ili tuwe bingwa lazima tushinde mchezo wa kesho, na tumedhamiria kuweza kushinda kesho ili kuweza kuendelea kuwa katika mbio za ubingwa.
Mwalimu, tumia nafasi hii sasa kuzungumza na mashabiki wa Simba Sports Club pamoja na wale wa ligi kuu ya NBC kwa ujumla.
Ya, cha kwanza siku zote kwanza niendelee kuwashukuru wapenzi wa Simba, wamekuwa na sisi kwa kweli kwa kila hali. Kikubwa zaidi tunahitaji nguvu yao katika game ya kesho, tunawaomba waje watupe support. Tunawaahidi kuwafurahisha katika mchezo wa kesho.
Asante sana mwalimu, na tunakushukuru kipekee kabisa kwa kushiriki nasi hapa. Tunakutakia maandalizi mema. Na sasa tumkaribishe Shomari Kapombe ili na yeye sasa aweze kuzungumza na wanahabari ambao watabeba ujumbe ule kufikisha kwa wadau wa ligi kuu ya NBC ambao wanaisubiri kwa hamu sana dabi ya Kariakoo.
Asante sana.
Wakati tunasubiri Kapombe awe tayari hapa, niwakumbushe tu kwamba mchezo utafanyika kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, lakini jambo langu mimi kubwa ni kuwasihi mashabiki kwamba kuna umuhimu mkubwa wa kukata tiketi mapema, lakini baada ya kuwa umekata tiketi yako mapema, basi kufika uwanjani mapema. Hilo ni jambo kubwa, jambo la muhimu sana, kuepuka misongamano kwenye dakika za mwisho kabla ya muda wa kuanza mchezo. Kila kitu kimepangwa, kiko vizuri kabisa kuelekea huo mchezo. Masuala ya kiusalama yako vizuri, masuala ya uthibitisho wakati wa kuingia uwanjani yako vizuri, ndugu zetu wa Ncard wamejiandaa vizuri. Lakini basi ili sisi zoezi hilo lifanikiwe, basi ni wajibu wetu mashabiki kufika uwanjani kwa wakati na kuingia ndani. Pale ndani hautojisikia vibaya. Kuna burudani nyingi ambazo Benki ya Taifa ya Biashara NBC wameziandaa kwa ajili yako wewe shabiki ambaye utaingia mapema uwanjani. Shomari Kapombe, karibu sana.
Asante.
Mashabiki wa ligi kuu ya NBC wanasubiri kusikia maandalizi kwa upande wenu wachezaji yalikuwaje na yanakwendaje, mchezo huu mnautazamaje pia? Karibu sana.
Asante. Kwa upande wetu sisi kama wachezaji tunashukuru kwanza Mwenyezi Mungu kwa maandalizi yameweza kwenda vizuri na wachezaji wote tuko vizuri na tuko na hali ya kuweza kucheza mchezo wa kesho. Na nachoshukuru Mungu kitu kingine kwamba mwalimu amepata nafasi kubwa ya kuweza kuiandaa timu na kutuandaa sisi katika nyanja zote za kuweza kufanya vizuri katika mchezo wa kesho. Kwa hiyo sisi kama wachezaji tuko tayari kuweza kwenda kupambana katika mchezo wa kesho kuhakikisha tunacheza vizuri na tunapata matokeo mazuri.
Asante sana Shomari, na sasa nikaribishe wanahabari kwa maswali manne. Karibu sana.
Shomari, mnakwenda kwenye mchezo huu wakati ambao mashabiki wanahitaji alama kutoka michezo wenu, kwa maana ya hali ambayo mko nayo kwenye michezo miwili ambayo imepita. Kama mchezaji, hii inakupa hamasa kiwango gani kwenda kupambana kwa ajili ya mashabiki?
Kitu cha kwanza ambacho sisi tunaweza kukifanya sisi kama wachezaji, kwanza ni jukumu ambalo mwalimu ametupatia sisi kama wachezaji kuweza kulifanya ndani ya uwanja, kuweza kuhakikisha kila alichotuambia tunakifuata, na tunajua ni kiasi gani mashabiki na wanachama wa Simba wanahitaji hizi alama tatu. Kwa hiyo moja, tunafuata mwalimu alichotuelekeza; mbili, tunachukua hayo majukumu ambayo wana Simba ambao wanawataka pointi tatu, tukiwaunganisha tunapata nguvu kubwa ya kuweza kupambana katika mchezo wa kesho.
Asante. Swali la pili kwake Shomari Kapombe. Swali la pili, karibu.
Asante. Safu yenu ya ulinzi imekuwa ikigusa Kuelekea kwenye mchezo dhidi ya Young Africans, timu ambayo inaongoza kufunga magoli mengi kwenye ligi ya Tanzania, hiyo yenyewe haiwapi hofu ama inawapa pressure fulani kuelekea kuwa bingwa?
Naweza kusema kwamba kama ulivyozungumza kwamba safu ya ulinzi inaruhusu magoli katika kila mchezo, lakini naweza kusema kwamba mwalimu amelifanyia kazi katika viwanja vya mazoezi na makosa mengi ameweza kurekebisha, na imani itakuwa ni mechi ya kwanza kuweza kuona jinsi safu ya ulinzi inavyobadilika na itakavyocheza vizuri.
Asante. Swali la tatu, karibu.
Kumbe mara ya mwisho mkiwa kwenye dabi mlifungwa naitwa Juma Ali.
Tambulishe.
Mara ya mwisho mkiwa kwenye dabi na ukiwemo mlifungwa magoli 5 na Yanga, na kesho mnakwenda kwa magoli 0. Je, ikitokea tena magoli yakawa mengi kama ambavyo yalitokea katika mechi ya kwanza, kama mchezaji nani anapaswa kulaumiwa na pengine nini ambacho ungependa kuambia mashabiki wa Simba kama jambo hilo likitokea kwa mara nyingine, kama itatokea mara ya kwanza?
Naweza kusema kwamba mchezo uliopita tuliweza kupoteza kwa idadi kubwa ya magoli, lakini naweza kusema kwamba hii ni new chapter na ni mechi mpya. Kwa hiyo mechi hii mpya ina mikakati yake, na ndio maana nikatangulia kusema kwamba tumefanya maandalizi mazuri na mwalimu amejaribu kusahihisha kila makosa ambayo tulikuwa tunafanya katika ulinzi, katika kiungo na katika ushambuliaji. Kwa hiyo na imani kwanza mechi itakuwa nzuri, na imani kwamba tunafanya nyuma yote tumeweza kuyasahihisha katika viwanja vya mazoezi. Kwa hiyo sidhani kama inaweza kutokea kama mchezo uliopita, na sisi focus yetu kubwa ni kuweza kupata pointi 3 katika mchezo huu na kuweza kucheza mchezo mzuri kabisa na kuwavutia mashabiki wetu.
Swali la nne kwake Shomari Kapombe.
Naitwa Ayubu Mkurubi kutokea Swahili. Swali langu kwa Shomari Kapombe, mbio zenu za ubingwa zinaonekana kuwa ngumu kwa wapinzani wa Tanzania hapa Tanzania, na mechi ya kesho ni muhimu kupunguza alama 5. Ari na matumaini ya wachezaji yakoje, hasa ukiangalia kwamba mechi hiyo ndio ambayo inawapa inaenda kupunguza ule gap kuelekea ushindani wa ligi, lakini ndio kombe pekee ambalo limebakia hapa nchini Tanzania na nje ya Tanzania ambalo mnawania. Ikoje kwa wachezaji?
Hali ya kupata ubingwa kwa wachezaji iko kubwa, na naweza kusema kwamba katika mchezo wa kesho ndio itatuonyesha njia kubwa ya kuweza kugombea ubingwa, na naweza kusema kwamba ligi iko kwenye race mpaka mchezo wa mwisho utakapoisha ndio utajua bingwa ni nani, lakini tunaanza katika mchezo wa kesho ili kuweza kufikia huo ubingwa ambao na sisi tuna malengo nao.
Shomari, mashabiki wa Simba Sports Club, mashabiki wa ligi kuu ya NBC watarajie kitu gani kwenye mchezo wa kesho?
Cha kwanza napenda kuwashukuru mashabiki wote wa Simba na wanachama wote wa Simba kwa kuweza kutupa sapoti katika kila hali ambayo tulikuwa tuko nayo katika michezo ambayo tulikuwa tunapoteza na michezo ambayo tulikuwa tunashinda. Kwa hiyo nawashukuru sana na nawaomba waendelee kutupa sapoti hiyo, na nawaomba waweze kujitokeza kwa wingi kuweza kuja kutupa sapoti sisi wachezaji wa Simba, kwa sababu tunahitaji nguvu yao, na ili tuweze kufanya vizuri tunahitaji sapoti yao kubwa. Kwa hiyo nawaomba waweze kujitokeza kwa wingi katika mchezo wa kesho ili kuweza kutupa sapoti, na imani kwamba sisi kwa maandalizi tuliyofanya tunaenda kuwapa kitu kizuri na tunaenda kucheza mchezo mzuri ambao utawavutia na utawapa courage sana kwa wao.
Asante sana Shomari, tunawatakia maandalizi mema na tunakushukuru kwa kushiriki nasi.
Asante, asante.
Sawa. Sehemu ya kwanza ama mkutano wetu wa kwanza wa wanahabari leo unakuwa umetamatika.